Neno la Mungu siku ya leo tunalipata kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi mlango ule wa pili mstari ule wa 14 hadi ule wa 18. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi mlango wa pili mstari ule wa 14 hadi ule wa 18. Neno la Mungu linasema, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Naam, hata nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafurahi tena, nafurahi pamoja nanyi nyote. Nanyi vivyo hivyo furahini tena, furahini pamoja nami. Amen. Tuketi. Kichwa ambacho kinatuongoza siku ya leo kinasema furahini katika Bwana. Furahini katika Bwana. Furahini katika neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa nilikuwa napenda sana maneno ya mwinjilisti wangu Masika. Kila anapoanza kuhubiri alikuwa anasema mtazame wa kulia, wa kushoto, alafu ukiona kwamba amenuna basi ondoka mahala hapo, kwamba sio mahala panapofanya nini, panapofanya. Na mimi leo natamani yarudie yale maneno. Hebu mgeukie mtu wa kulia, wa kushoto. Ukiona kwamba ana uso wa hasira, sasa usiame, ila mfanye acheke. Bwana Yesu apewe sifa. Mfanye acheke, mwambie afurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anazungumza tena, ukisoma kwenye mlango wa 4 mstari wa 4 anasema furahini, nasema tena furahini. Bwana Yesu apewe sifa. Furahini, nasema tena furahini. Wapendwa, katika vitu ambavyo vimekuwa adimu saizi ni furaha. Katika vitu ambavyo vimekuwa adimu kwenye ndoa ni furaha. Katika vitu ambavyo vimekuwa adimu kwenye familia ni furaha. Ukiona unaingia nyumba inatabasamu, hizo nyumba zina bahati. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Paulo anasema furahini, furaha yenu na ijulikane mbele za nani? Mbele za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu unaweza ukafikiri wana furaha, lakini mioyoni mwao wana mizigo. Na hapo huwa ndipo inapojulikana mbele ya safari. Huyu mtu kila siku anaonekana ana furaha ya nje, lakini kumbe ndani ana mzigo. Anakula lakini anazidi kufanya nini? Anazidi kukonda. Anavaa nguo nzuri, halafu nguo hazifanyi nini? Hazipendezi. Kwa nini? Furaha ya ndani haimo. Na ndio maana Paulo anawakumbusha, anasema furahini. Kipindi kile alikuwa anazungumza haya wakati wako kwenye dhiki, wako kwenye mateso, kanisa linapita mahala palipo pagumu, lina changamoto nyingi. Akajua hawa watu wataangamia kwenye majaribu. Ndipo anapowasisitiza wafurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, furaha ni uponyaji, na ndio maana kwenye Zaburi ameeleza hicho kitu. Kama ulikuwa unafuatilia ile Zaburi tuliyokuwa tunaisema, furaha ni uponyaji, furaha ni tiba. Sasa hivi tuna magonjwa mengi, si kwa sababu ina sababu, chanzo chake ni nini? Ni kukosa furaha, mizigo iliyobebwa na watu. Unajua wapendwa, ukifika mahala ukawa na moyo uliozidiwa, Mwili zinategemea sana hali yako ulio nayo, na ile hali ulio nayo aidha ni ya furaha au ni ya huzuni, ndiyo itakayofika mahala ikadefine kinga zako ziwe namna gani. Ukiwa katika hali ya huzuni kwa vyovyote vile, unajua unapokuwa kwenye huzuni ni swala la kisaikolojia kwamba inafika mahala inatoa taarifa kwenye nini? Kwenye ubongo. Kwenye ubongo huku kuna kidudu kinaitwa pituitary gland ambacho kinaitwa ni master of gland. Sasa ikiwa yule master gland amefika mahala amepata taarifa za huzuni, maana yake mwili mzima unafika mahala unanyong'onyea, si ndio? Unaponyong'onyea sasa, kila kitu kinapata taarifa. Badala ya taarifa ya ushindi, inapata taarifa ya maumivu, inapata taarifa ya kunyong'onyea, inapata taarifa ya kuzimia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ikishapata taarifa hiyo, hata zile kinga badala ya kutaarifu kwamba Bwana tunahitaji kuwa na majeshi ngangali, tayari nayo yanaingia kwenye kunyong'onyea. Sasa inaponyong'onyea ndipo sasa na magonjwa mengine yanaingia. Lakini chanzo chake ni kwenye moyo. Kwenye moyo kuna nini? Je, kuna moyo wa kuchangamka au kuna moyo wenye nini? Wenye huzuni. Na ndio maana Paulo anasema furahini, nasema tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna magonjwa sio ya kuombea, ni magonjwa ambayo ni ya kumfanya mtu tu aondoke kule kwenye huzuni aingie kwenye nini? Aingie kwenye furaha. Akishaingia kwenye furaha, ugonjwa umefanya nini? Umeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kuna ndoa sio za kanseri, hamna, ni kwamba tu zijengewe tu ile roho ya nini? Ya furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Zikishajengewa roho ya furaha, dakika 10 za furaha zina tiba ya ndoa miaka 10. Bwana Yesu apewe sifa. Kama zile dakika 10 za furaha zikitumika vizuri, zitazaa dakika 10 zingine za furaha pale mbele. Baadaye wanasahau hata kwamba waligombana kwa sababu ya zile dakika 10 za nini? Za furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Ningekuwa niko kwenye somo la ndoa tungesema zaidi juu ya dakika 10 za nini? Za furaha, namna ambavyo zinaweza zikaponya ndoa. Dakika 10 za furaha kulikoni masaa 10 ya kusuluhisha ndoa. Kumbe ndoa suluhisho lake liko kwenye dakika 10 za kuwajengea furaha. Wakijengewa furaha ndani ya dakika 10, hiyo ndoa inapona miaka mingapi? 10 ijayo, na inafuta hata makosa ya miaka 10 iliyofanya nini? Iliyopita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Furaha. Sasa kitu gani huwa kinatuondolea furaha? Cha kwanza ni dhambi. Dhambi ni chanzo cha kukosekana kwa furaha, lakini dhambi huwa kinakuwa chanzo cha kutukosesha nini? Furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana furaha ya kwenye bustani ya Eden ilipotea kwenye ule mlango wa tatu. Ilipoingia mlango wa tatu, tayari furaha ikaisha. Tayari mke na mume wakaanza kulaumiana. Amezungumza hapa, anasema wapendwa, msinung'unikiane. Si ndio watu wa Mungu? Ndoa nyingi saizi na manunguniko, zimejaa lawama, zimejaa mashitaka. Baba na mshitaki mama, mama na mshitaki nani? Baba. Furaha haipo. Kwa nini? Dhambi. Dhambi. Dhambi ilipoingia, chemchemi ile ya furaha ikatoweka, halafu ikaingia manunguniko na lawama na kulaumiana. Dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.